Naye hawa hawako na gavana yao. Gavana hawa hawajaona gavana, makosa ya gavana. Gavana hawa yote wako naunga mkono gavana, hawaungi mkono ile impeachment ambayo ilifanywa na MCA. Hapa namna gani nyinyi nasema? Basi hivyo sasa.
Apili yangu kwa MCAs, ninaomba sana, hii Isiolo ni Isiolo yetu yote sisi. Ni Isiolo ambao tunataka tuishi na amani. Ni Isiolo ambao tunataka kuishi na jamii zote pamoja. Kwa hivyo naomba hawa MCAs, tafadhalini sana, hatutaki mkoroge Isiolo, na tunaomba nyinyi sana msisikize mambo ya nje, kwa sababu tunadhani ya kwamba sio tu maoni yenu peke yenu ndio mko naenda msituni, lazima kuna watu kutoka nje anawashawishi. Tafadhalini sana, hao watu wa Isiolo tu ndio wale wamewachagua nyinyi, na nyinyi pia ni watu wetu. Kwa hivyo tunaomba sana mregeshe hiyo maneno, mpunguze hiyo hasira mko naye, kwa sababu tunajua kwamba huyu governor ni governor ambaye alifanya kazi na nyinyi pamoja, na wanafanya na watu wa Isiolo yote pamoja, makabila zote katika serikali yake, kila kabila iko ndani. Hata wale walikuwa wanapinga yeye wako ndani, wameandika. Kwani hako na shida gani? Na ameandika hata opposition yake wameweka kwa serikali yake, ni shida gani ako naye na nyinyi? Kwa hivyo nyinyi, tunaomba nyinyi mkuje tusikizane, tukae na wazee pamoja, tukae na jamii pamoja, tutatue hiyo matatizo. Hatutaki vita, hatutaki kukorogano, na hatutaki mambo za nje ikuje ituharibie sisi. Kwa hivyo tunaomba sana nyinyi ma MCAs, tafadhalini sana kujeni tukae pamoja. Wazee wako wakusikiza nyinyi kwa pande zote. Kama kuna shida mko naye mnasema, alafu sisi tunajaribu. Hivyo ndio vile tu Isiolo ilikuwa inaendelea. Ndio maana Isiolo tangu tupate uhuru hakuna kitu kama imetokezea. Hakuna, hata kama governor, hata kama ni chairman zamani ya county council, sote tulikuwa tunakaa chini. Hii ni historia mnataka kutuletea ambao ni ajabu kwa hii Isiolo, hatujawahi kufanya. Kwa hivyo tunaomba nyinyi na unyenyekevu sana kama viongozi wetu, kujeni tukae chini, tusukumize, tulete jamii yetu pamoja, tuendelee na hiyo mambo ambao Mungu amewapatia nyinyi kutuongoza sisi.
Tungependa sana watu wakuje kwa meza waongee. Najua MCAs wako na oversight role na tunajua shughuli zenu. Hii yote ambayo mnafanya is a constitutional process. We all know that. Walakini kitambo hiyo hatua ifike, impeachment should be the last option. Baada ya kumaliza ile maneno shughuli zote ambayo ilikuwa inatakana ifanyike. Sisi hatujawahi kuona ama kusikia ya kwamba ma CEC, ma chief officer, hata governor anaitwa for grilling kwa county assembly kwa mambo ya oversight. Hatujasikia. Senate tunaona wanaita governor, wanamhoji kulingana na yale ambayo wanapata kwa report ya auditor, lakini MCA yetu hatujawahi kusikia. So ile kitu muhimu ni kitambo sasa mnaruka tu mara moja for shughuli zile za mwisho. Ingekuwa muhimu mara mingi, chochote ambaye mnaona ya kwamba sio nzuri, kwanza ni kuhojiana, kwanza ni kudialogue, kwanza ni kuongea. Sasa sisi kama wana Isiolo, vile wale wenzangu walikuwa mbele yangu, tunataka kama wananchi tuishi na usalama na tuishi na umoja. Tuko na process. Unajua kuchaguliwa serikali ama kuangusha serikali ni iko na uzito yake, iko na uzito yake, na ni muhimu sana serikali ambayo imechaguliwa na wananchi isije ikaangushwa kwa udhaifu ile, yani softness, isichukuliwe kwa softness. Ni muhimu sana ichukuliwe kwa uzito, na ni muhimu sana process yote iheshimike. Tungependa watu warudi kwa meza pamoja on a 50-50 win process. Mkuje kwa meza. Tunajuanga Isiolo shida yake mingi tu mambo ya insecurity, cattle rustling, lakini hatujawahi kupata ile taharuki ya kisiasa. We were very peaceful, political peaceful tuko naye kwa hiyo miaka yote. We want to stay with that, tuwe na utaratibu wa siasa. Ni muhimu sana kila siasa Kenya tuko na miaka 5. Kwa hiyo miaka 5 kama unataka changes, we can do it at that after every 5 years kwa constitutional ballot. Kwa hivyo ile muhimu sana watu warudi pamoja.
Kwa ajili ya MCAs wetu Kwa sababu kuna wale community waliwachagua, kuna wale wananchi waliwachagua. Mambo yote wanafanya ama kutekeleza, wanapaswa kujua wanafanya kwa niaba ya mwananchi, na mambo yote wanafanya kinyume ya matakwa ya mwananchi, wajue hayo ni yao peke yao. Isiolo tunataka kukaa kwa amani na tunangetaka kuwa na dialogue na mambo ya kuvumiliana, kwa sababu kila mwananchi ama kila mtu ako na weak point zake, na kama na tena kukosea kwa mtu si kusema umrushie mawe. Hata mtoto akikukosea huwa umfukusanji nje. Na hii ku oversight, huwezi ku oversight ukiwa uko na mlengo fulani in a political manner.
Kwa nini mimi na appeal to the national government? Kumekuwa na utata, kumekuwa na interference ya kutoka county jirani ambayo wanaingilia internal affair ya Isiolo County. Kwa hivyo nina appeal to the President of the Republic of Kenya na shirika ambaye inasimamia ugatuzi katika taifa la Kenya, Mheshimiwa Dr. William Ruto kuingilia kati na shirika la ugatuzi ili kuja kuitunza ugatuzi ya Isiolo County ambayo ni county 011 iweze kudumu kama kaunti zile zingine bila kuwa na interference na siasa ya kaunti ingine. Manake sisi kama Isiolo hatujawahi kuingilia siasa ya kaunti jirani viongozi yetu. Sheria ambayo inatawala Kenya inasema ya kwamba chochote itakayefanyika katika taifa la Kenya ni lazima kuwe na community participation. Jameni, watu wa Isiolo na wauliza, mumehusishwa kama jamii? Have you done any community participation? Bwana Spika, mahali uko, hebu sikiza hiyo sauti ya community. Tunahitaji community participation. Ni tabling tu mulifanya, bado barabara ni ndefu, sheria haivunjagwi. Although sometimes people like to bend the law, no one is allowed to break the law. Rudi katika katiba ya taifa la Kenya, husisha community participation, then tujue are we Kenya by birth all tuko hapa kama wageni wa kutoka nje. I believe hatukutoka nje, si ni wazaliwa. Kuna jambo ambaye inakuaga wakati wa uchaguzi ya leaders katika county level, hata wakati wa county council ya zamani. Wale wanataka viti ya chairman wanachukuaga ma MCAs, wanatoroka naye hapa, wanatoroka naye pale, lakini hatujaona kama hii ya siku ya leo. Out of 18 MCAs, ati 16 ndio wamevote, wawili ndio hawakuvote. What happened? What goes wrong? Je, gavana yetu ni mubaya kiango hiyo yote? Sisi kama Isiolo tuko na so many council of elders of every clan ambaye tuna uwezo ya kutatua tatizo kidogo kidogo ya hapa na pale. Kungelikuweko na community participation, yani kaunti mzima haingebaki empty na maofisi yote inafungwa siku ya leo. So I am appealing to those guys ambaye wako nje, wale ambaye wametekwa nyara kama ni ma MCAs waachiliwe wawe huru. Barabara ni ndefu ya kuweza kuimpeach governor. Sio tu unaamka tu one morning bila community kujua na kusema tumemuimpeach. Sisi kama watu wa Isiolo, sisi kama wapiga kura, si wanasiasa, tunasema ya kwamba hayo hayakufanyika kwa ile njia ambayo inatakikana. Tunataka irudi kwa dialogue,